Binafsi. Kanali Kabenga Nsa Kaisi mstaafu alizaliwa tarehe 26 Mei mwaka 1939 katika kijiji cha Nkuju, wilaya ya Nkuju, wilaya ya Kyela katika mkoa wa Mbeya. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Nkuju iliyoko wilayani Kyela na baadaye aliendelea na elimu ya sekondari na kuhitimu katika shule ya sekondari Mbalangali mkoani Iringa. Marehemu Kanali Kabenga Nsa Kaisi mstaafu alijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe mosi Februari mwaka 77 na kutunukiwa kamisheni tarehe 12 Novemba mwaka huo huo 1977. Marehemu alitumikia jeshi kwa muda wa miaka 15 na miezi mitatu hadi alipostaafu utumishi jeshini tarehe 26 Mei mwaka 92. Mafunzo jeshini. Katika utumishi wake jeshini, marehemu Kanali Kabenga Nsa Kaisi mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ngazi kwa ngazi hadi kozi ya High Commander Defense Studies. Kupandishwa vyeo. Katika utumishi wake jeshini, marehemu Kanali Kabenga Nsa Kaisi mstaafu alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali hadi anastaafu utumishi jeshini. Marehemu alifikia ngazi ya cheo cha kanali. Madaraka aliyoshika. Marehemu Kanali Kabenga Nsa Kaisi mstaafu wakati wa utumishi wake alishika madaraka mbalimbali. Alikuwa mwandishi wa gazeti la Nationalist Newspaper, mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kondoa, mkuu wa wilaya ya Chunya, katibu tawala mkoa wa Tabora, mwalimu mkuu wa siasa na naibu mkuu wa chuo cha Taifa cha Uongozi Monduli, mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Mara, kamishna wa Tume ya Mipango, Ofisi ya Rais, Tume ya Mipango, mkuu wa mkoa wa Mtwara, mshauri mkuu wa Rais masuala ya siasa awamu ya tatu, mshauri mkuu wa Rais masuala ya siasa awamu ya nne. Medali alizowahi kutunukiwa. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alimtunukia medali zifuatazo: Vita, B Kagera, C utumishi uliotukuka. Kuaga dunia. Marehemu Kanali Kabenga Nsa Kaisi mstaafu alifariki dunia tarehe 13 Februari katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Kanali Kabenga Nsa Kaisi mstaafu. Amen.
Mimi naitwa George Mkuchika. Nimebahatika kufanya kazi na Mzee Kaisi. Niliporudi vitani Uganda, nilipelekwa kuwa katibu mtendaji wa CCM wa wilaya Mtwara vijijini, katibu wa chama wa mkoa akiwa Mzee Kaisi. Lakini nilimfahamu pia nikiwa chuo kikuu, alikuwa anakuja kutafuta habari wakati anafanya kazi kwenye gazeti la chama. Nikahamishwa, nikapanda cheo kuwa mtendaji wa mkoa, nikapelekwa kwa Kagera. Yeye alikuwa katibu wa chama wa mkoa na mkuu wa mkoa. Ofisi ya chama nilikuwa naiendesha mimi kwa maelekezo yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamfahamu kwa ukaribu. Kwenye kazi mkali, anataka kazi, malengo yafikiwe. Lakini alikuwa mtu mmoja wa huruma sana. Kanifanyia jambo moja sitosahau maisha yangu. Nilifiwa na baba mzazi mwaka 85. Nsa Kaisi akiwa mkuu wa mkoa Mara. Nilikuwa na watoto wadogo wadogo. Nsa Kaisi Aliondoka Musoma akaja Mbulu akashinda na familia yangu muda wa siku 3 wakati mimi nikiwa kwenye msiba. Jambo hili mke wangu hatutasahau. Alikuwa na moyo wa huruma, akaja kuwafariji watoto pale na nini na nini. Alikuwa akinituma kwa dada zake akina Suma, alikuwa akinituma nilipokuwa Sumbawanga na Peter Kena pale nyumbani kwake. Kwa hiyo ni kaka yangu, rafiki yangu wa karibu. Tulishibana hasa katika itikadi yetu ya ujamaa na kujitegemea, ambayo sasa tunaitekeleza. Maana ukishasema elimu bure ndio tunaitekeleza, wala hatutaki kusema kwamba inaendelea, lakini inaendelea. Basi kwa hayo nichukue nafasi hii kuwapa pole sana sana familia ya kaka yangu Kabenga Nsajigwa Kaisi kwa kuondokana na ndugu yetu. Tulimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Alituma malaika Gabrieli, nenda njia panda, utamkuta punda amefungwa kamba, mfungueni mniletee, mkiulizwa semeni Bwana ana haja naye. Kaka yangu Kabenga Mungu amemuita kwa sababu Bwana ana haja naye. Asanteni sana.
Ukarudi Yesu. Twaingoja tulimo nchini, mpaka tufike kwake huko mbinguni. Haleluya, atukuzwe. Haleluya, amen. Haleluya, atukuzwe. Ukarudi Yesu. Wimbo namba 374. Wimbo namba 374. Nchi nzuri ya meta meta, huonekana kule mbali, naye Yesu hutuongoza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.